Nikwambie kitu. Sawa? Mimi shemeji yako mimi nimetokea kumpenda.
Yaani kumbuka yule ni shemeji yangu, yaani unamhitaji kivipi yani?
Nampenda wewe mpenzi wangu. Sifanye issue moja. Mimi naomba unisaidie.
Lakini yule ni shemeji yangu yani.
Fikiria manake mimi nakupambania kazi yako, natembea na vyeti, nitaingia ofisi, ili mradi tu nihakikishe wewe unabaki hapa. Sasa wewe jambo tu la kunifikishia ujumbe kwa shemeji yako linakuwa zito kiasi hicho.
Shemeji, nimekuita hapa. Nikuwepo na mazungumzo madogo tu, tena ni mafupi sana. Shemeji, kuna bwana mmoja anaitwa Sagodi. Jamaa fulani hivi ambaye ana hela zake tu, ana dispensary yake safi kabisa tena makini. Sijui unanielewa shemeji yangu?
Sawa shem, nakusikiliza.
Sasa kuna kitu aliniagiza nije nikufikishie, lakini utanisamee endapo nitakukosea.
Kitu gani hicho?
Najua wewe ni mke wa kaka yangu, wewe ni shemeji yangu, lakini sasa kuna kitu kimenisukuma na kinanilazimu nikwambie. Yule jamaa anakuhitaji wewe kama wewe.
Hivi kweli una akili wewe kweli? Una akili kabisa za kutosha kabisa wewe una akili. Mimi nikajua labda wewe ni mtu mzima unajielewa. Kumbe ni mtu yaani umekuza tu mwili na kichwa, hakuna kitu kingine chochote umo kwenye kichwa, si ndio? Sasa ni vyani hayo maneno uliyoyasema yaishie leo. Nisisikie tena ukayasema. Ukiyasema tena nitamwambia kaka yako.
Basi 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 basi, Aisha, nenda kaendelee kupika mamangu.
Najua unanitia kitu cha maana.
Mama kuja kinyonge sana. Umepoa vipi? Kuna tatizo?
Yaani kama vile naona kama vile ninaenda kufeli kabisa, yani kazi ulionipatia inataka kuwa ngumu.
Wewe jamaa vipi? Kweli hilo jambo nao, yani hiyo nayo imekuwa ni kazi yani kwako. Sasa hebu niambie, wewe kazi ya kwenda kuongea na shemeji yako na mimi kazi ya kwenda kukutafutia kazi maofisini, ipi kazi ngumu?
Yaani shida, yani nimeenda kufikisha ule ujumbe, yani kwa jinsi majibu yalivyorudi. Yani nimeona kama vile yani nimemkosea heshima sana shemeji yangu.
Hebu nikuulize, ushakuwa na mpenzi yani hapo ulipo? Ushakuwa na mpenzi?
Yes.
Ulimtongoza tu siku moja akakukubali. Sasa ndo naanza kutambua kwa nini hadi leo hauna kazi na umemaliza chuo muda mrefu. Yaani jisikie tunavyoongea yani. Hivi kweli mwanaume unaweza kalalamika tu yaani umeshindwa kutongoza hivi? Kwa sasa sikia, fanya issue moja. Wewe kama kazi hautaki useme, yani sije ukaanza kuzunguka zunguka kama sijui amekataa sijui imekuwa vipi. Wewe fanya issue moja. Chukua au magamba yako hivyo vyeti vyako, utajua mwenyewe unaenda kutafuta kazi wapi.
Hapana, usifikie huko, usifikie huko. Sawa, lakini yaani naona kama vile nimebeba mzigo ambao yani haunihusu na haunistahili. Yaani lakini kwa sababu yani mzigo niliobeba ndio utanifanikishia mambo yangu. Ngoja nikajaribu tena. Lakini napitia yani wakati mgumu sana.
Yaani unatakiwa ukafanye kweli. Yaani ukianza kuwachukulia mambo kwamba ni magumu yanakuwa magumu kweli yani. Kila kitu kikifanya kuwa kigumu kinakuwa kigumu. Sasa issue ya kwenda tu kuongea tu bla bla tu unashindwa. Mimi ninayebeba mavyeti yako kila ofisi na kutafutia kazi, kila ofisi na kutafutia kazi. Nani ana kazi ngumu?
Hapo sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani usije ukafikiri kwamba mimi huyo shemeji yako siwezi kumpata bila wewe. Yaani hata bila kukuhusisha wewe, nilikuwa naweza kumtongoza na akakubali na nikatimiza haja zangu vile vile. Sasa nakupa kazi ndogo kama inakushinda.
Basi hamna noma baadaye sasa.
Pambana rafiki yangu, mambo sio mepesi hivyo.
Sasa shemeji, kama unakumbuka siku ile nilivyokupangilia, na hapa ndo vile vile nimekuja kukupangilia, sijui unanielewa? Yaani unatakiwa sawa, yule mshikaji unakuwepo naye kwenye mahusiano, lakini sio kwamba eti blaza unamwacha. Mimi sina maana hiyo, sijui unanielewa? Yule mshikaji pesa ipo, unaona, alafu ukizingatia mazingira ya blaza inakuwa so poa, sijui unanielewa? Yaani hebu jaribu yaani kuwa unafikiria walau hata kidogo, unajisikiaje kuwa na mtu kidogo ambaye vihela vipo, ukiomba hata 30,000 50,000 unapata kwa muda mwafaka. Sasa blaza pale ukiomba hata 25,000 tu ya kwenda kusuka inakuwa ajao, sio unanielewa? Alafu ukizingatia yule mshikaji, yani kakuelewa kinoma, yani kila muda ananisumbua ananisumbua ananisumbua, wewe dogo vipi sasa? Unaona? Hebu jitahidi basi na wewe, yani kumfikiria mshikaji anakuelewa kinoma yani.
Kakako akija kujua tutafanyeje?
Sasa mambo ya blaza kujua, sasa ndio utamwambia kwamba sasa hivi tayari shapata mchepuko au?
Lakini lazima atajua tu.
Utamwambia kwamba tayari mume wangu nimeshapata mchepuko wa nje na ni mdogo wako anitafutia?
Basi sawa, cha muhimu usinisaliti.
Mimi au tena wewe simsaliti blaza, ndio maana basi sawa, kwa nimeshakuelewa.
Wewe ndo usije ukanisaliti.
Kwa hiyo sasa hivi tayari umeshakubali. Si ndio maana yake? Kabisa kabisa kabisa.
Nimekubali.
Kabisa. Kama umeshakubali, unaweza ukaenda ukabadilisha nguo sasa hivi ukajiweka smart tukaondoka hata kuondoka nini?
Haya, mimi nitaenda kwa huyo mtu wako.
Sio kwamba utaondoka. Yani nakupeleka mimi kama mimi unapajua napoishi.
Tutaenda kwa huyo mtu wako.
Kwa usiniangushe basi na wewe tena usije ukafika kule tena ukaanza kuniaibisha sasa kitu ambacho sio kizuri.
Ah, mimi nishakuelewa bwana.
Kwa Bwana Sagodi, kazi ulionipatia tayari nimeshaikamilisha. Ila
Sasa ndio nini tena?
inaniuma. Yule ni shemeji yangu yule, yani shemeji yangu yule, yani mke wa blaza yani.
Mbona sikuelewi sasa unavyokuja hivyo natiatia huruma tena. Wewe kama jambo umeamua kulifanya kamilisha tu liishe.
Basi sawa yaishe. Yani naomba kazi yako nimeshakukamilishia na mimi nahitaji kazi yangu ikamilishe kama inavyotakiwa. Sijui unanielewa?
Hiyo imeisha.
Basi mimi naomba nikuache.
Kwa mwanaume basi, mbona mambo ya kawaida tu. Wengine mpaka anafanya hivi, anamtoa mke wake kusudi afanikishe mambo yake. Mimi nakufanikishia jambo lako alafu ni shemeji yako inakuuma hivyo.
Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Sasa unaniacha kwa talaka ngapi? Au kama vipi la kuma, chukua vyeti vyako, ita na wewe shemeji yako, tembea.
Basi yaishe, basi tusifikie mbali sana. Naomba tu kazi yangu ikamilishe kama nilivyokamilisha kazi yako. Please, nakuomba. Sijui unanielewa?
Hiyo imeisha.
Basi mimi nakuacha.
Imeisha kabisa. Yaani wewe kuwa na amani tu.
Ila
Kwa na amani sasa, wewe na kifua. Yaani kama hili jambo hili linakuuma kama vipi tu cancel tuahirishe. Karibu. Jisikia amani. Sasa nenda wapi? Unajua ni msichana mzuri afu unatakiwa kuwa na matunzo, sio kuwa na yule mwanaume yule. Unajua kakake Kelly yule maisha yamemshinda, kachoka. Yaani ukiona mpaka nafikia sehemu mdogo wake anakuleta kwangu mimi, na maana anakutakia maisha mazuri, anataka uishi kwa furaha, uwe na amani. Unaelewa? Kwa hiyo natakiwa na amani, ujisikie furaha sana. Yaani tena kama ikiwezekana yule mwanaume uachane naye, uwe na mimi tu. Sawa? Ya, kwa hiyo uwe na amani kabisa, nijione kama upo nyumbani. Tena sio nyumbani tu, yaani jione kama upo kwako, yaani kama vile umefika nyumbani kwako sasa. Uwe huru, yani jisikie huru kufanya chochote unataka kufanya. Na hapa kuanzia leo, yaani uwe huru kuja muda wowote, wakati wowote, kufanya kitu chochote, sawa? Sawa? Ah, hivyo basi.
Ah, mume wangu.
Mke wangu.
Kumbe umeshafika?
Nimefika muda mrefu tu hapa lakini sijakukuta, mlango umefungwa. Ulikuwa wapi?
Ah, shemeji. Ah, shemeji una speed umeniwahi.
Sasa ni tabia gani hiyo unafika tu hata bila kunisalimia?
Ah, basi blaza samahani, blaza shikamoo.
Baba jambo.
Sijambo, uko poa?
Mimi niko fresh.
Sema tuliboeka sana hapo nyumbani, tulikuwepo tu wawili. Sasa nikaona kwa nini tusiende kutembea tembea, ndo tukaenda pale uwanjani kucheki cheki mpira nini. Kwa tumeamua kujirudisha. Ila sema mwenzangu kanitangulia kidogo.
Hata mimi sina baya, sema tu mlango nimekuta umefungwa na mwenyewe hayupo, lakini fungua mlango.
Ila usimuisie vibaya.
Siwezi kabisa. Hivi wewe mdogo wangu una akili timamu kweli zinakutosha? Unanisaliti mimi kakako. Unamfanyia mpango shemeji yako. Hivi una mambo gani wewe, akili zako hapana zikutoshi wewe?
Yaani hauwezi kuelewa maana ulikuwa mdogo sana.
Kaa. Nimekuita hapa kwamba hapo nyumbani kutokana na maisha haya nimeona bora niongeze mke na oa mke wa pili.
Unasema?
Hey,
Sijakusikia. Unasema?
nataka niongeze mke wa pili.